Odi.
Tena bora tumefika hapa. Maana mwanaume sikutaki, sitaki hata kuona katika maisha yangu tena. Bado tufike hapa tuyamalize kabisa, kila mtu afanye mambo yake.
Odi. Odi mjumbe.
Karibu.
Asante.
Karibuni.
Habari za siku?
Kwema.
Habari za hapo?
Salama.
Salama.
Yaani bora hata nimekukuta.
Sawa.
Nina shida.
Aha, hebu subiri kidogo. Hivi upo kweli?
Nipo.
Mungu wangu, Mungu wangu, siku ni nyingi sana. Dada karibu. Karibu, karibu. Siku ni nyingi sana. Hatuonani?
Mambo mengi. Si unajua mambo mengi.
Sawa sawa. Siku ni nyingi.
Pilika pilika huku na kule.
Sawa. Sawa, basi tupo.
Sasa mjumbe, mimi nilikuwa na shida moja.
Naam. Sawa. Aha, sawa.
Kama unavyojua huyu ni mke wangu.
Heri basi.
Anajishaua tu huyo. Ana lolote?
Ni mwanamke ambaye mpaka sasa nimezaa naye watoto wawili.
Sawa.
Lakini kulingana na maisha yalivyo ya mume na mke, nadhani unajua huaga kunatokea mifarakano, vurugu za hapa na pale. Ilifika hatua tukatengana. Baada ya kutengana sasa, huyu alinikimbia.
Sawa.
Nimemtafuta kwa muda mrefu sana, sikufanikiwa kumpata.
Aha, sawa.
Lakini leo, yani imekuwa kama bahati nzuri tu, ghafla nikakutana naye, nikasema hapana. Hapa mimi ngoja niambatane naye nifike kwako ili tuweze kuweka suluhisho zuri ili mke wangu arudi nyumbani.
Jambo la heri.
Bado ninampenda sana mke wangu.
Aha, sawa. Mmeshafika basi mambo yatakuwa vizuri na imani. Si ni kweli shemeji?
Hapana. Ananipenda nipenda kitu gani? Unanipenda kitu gani wewe?
Mke wangu.
Ulikuwa unanipenda mimi, ungekuwa unanifanyia uchafu ulikuwa unaufanya kule wewe.
Mke wangu.
Mke wako nini? Mimi sio mkeo. Sawa? Yaani siwezi kurudia naye, asahau.
Sawa.
Alionifanyia mimi anatosha. Tangu lini mimi mkeo?
Ah, ngoja shemeji subiri.
Mimi huyu?
Shemeji subiri. Uzuri na bahati umeshafika hapa. Sawa? Na sioni sababu yoyote itakayokuzuia wewe usirudi yani na mwenzako.
Siwezi.
Una watoto?
Shida niliyokuwa naipata mimi hapa ndo naelewa kwamba kitu gani nilikuwa nakipata shida mle ndani na sio mtu mwingine. Na kwa hiyo hakuna mtu yeyote mimi anaweza kunirudisha mle ndani.
Ah. Hapana, yanakuisha mambo yanaisha.
Sawa? Siwezi kurudi nyumbani kwa huyu kinyago. Sawa?
Ah, usiseme hivyo.
Unielewe tu kwa hilo. Siwezi kurudi nyumbani kwa huyu. Ana wake zake kibao huko, awapeleke mle ndani wale watoto. Hawezi ale mwenyewe. Sawa?
Rudi nyumbani.
Unafikiri unanifanyia mimi nimeyasahau mara hii?
Bado watoto wanakuhitaji.
Sihitaji kurudiana na mtu kama wewe. Siwezi kabisa, sahau. Wako wanawake wako wengi kule, kachukue uweke ndani wewe, watalea watoto wale pale, sawa? Muone kwanza unavyonyenyekeza sasa hivi kama mtu kweli, kumbe huna lolote.
Ngoja, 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 ngoja. Shemeji subiri.
Shetani mwenye miguu saba kabisa. Tena ishie hapo hapo kuniita mimi mkeo.
Shemeji, shemeji.
Sahau, nilikuwa mkeo na sio mke wako sasa hivi.
Shemeji, shemeji subiri.
Na kuhusu watoto utalea mwenyewe, kwani wewe kulea watoto huwezi? Mpaka ulee na mimi? Au hakuna wanawake zako huko, si walete waweke mle ndani wa kulelea watoto? Koma kabisa kuniita mimi mkeo. Hiyo mwanzo na mwisho.
Shemeji. Subiri.
Na kusikiliza?
Uko hapa, uko hapa na hili jambo nataka tulibabadue kinagaubaga ili mambo yaishe.
Ndio. Kwa kipi sasa?
Shemeji, huyu si mmeo?
Alikuwa mume wangu. Lakini sasa hivi sio mume wangu.
Si ulifunga naye ndoa?
Haijalishi. Yale ni mapambo tu.
Kuna sehemu mmeshakwenda kukaa mkazungumzia hili swala?
Sina huo muda kwa sababu uchungu nilikuwa naupata mimi. Nitesa inatosha. Sawa? Siwezi kuendelea kuteseka. Ni heri niendelee kuishi nyumbani kwetu maisha mazuri ambayo nile nisile nitazoea, sawa? Kana watoto wako leo inatosha. Huyu siwezi.
Au usiseme hivyo. Hapana, usiseme hivyo.
Sikilizeni, sawa?
Mke wangu, hebu ondoa jazba.
Kwani hapa kinachojiri ni kitu gani? Sioni chochote kinachoendelea. Kwanza umeniita hapo kufanya nini?
Tuyamalize, urudi nyumbani, urudi nyumbani.
Kumaliza kuhusu nini? Mimi nirudi kwako? Kwako. Leo hii unaona mimi natamani kurudi kwako? Eh?
Hebu tusahau yote yaliyopita.
Tuyasahau. Kama unabaki kuongea na huyu sijui umeniita kwa nani, unafahamu mwenyewe, sawa? Mimi muda sina kwenda kupoteza kuwasikiliza nyinyi. Watunze vile unavyojisikia wewe kuwatunza, ukipenda sijui kapeleke kwenye vituo vya kulelea watoto. Mimi sasa hivi siwezi kurudi nyumbani kwako. Mtabaki mnamalizana wenyewe, mimi simo. Sawa? Kuhusu mimi kurudi kwako kitu haiwezekani.
Mke wangu.
Nisikilize wewe, koma kabisa. Sawa?
Hapana. Hapa sio kuzungumza haya mambo ya kwanza kufanya kama mnashindana. Haya mambo ni ya kuzungumza na kuishi. Sawa?
Nisikilize wewe, koma kabisa. Sawa? Siwezi kumsikiliza mtu yeyote kuanzia hapa. Sasa sababu naona kwanza wote mnanipotezea muda. Hakuna chochote kinachoendelea zaidi.
Hapana, usiseme hivyo.
Nisikilize wewe. Unanisikia vizuri?
Sio hivyo.
Iwe mwanzo na mwisho. Ukiniona babani achana na mimi. Fanya kama hunijui, sawa? Usinitambue kabisa. Nadhani unanielewa vizuri.
Shemeji unaenda wapi sasa?
Naondoka mimi.
Hapana, usifanye hivyo.
Mimi nini?
Mke wangu, usifanye
Shemeji.
Hapo nimekwambia usiniite mimi mkeo, sio koma kabisa, ishia hapo hapo.
hivyo.
Yaani iwe mwanzo na mwisho usinijue, iwe mwanzo na mwisho. Na hata kuniona barabarani wewe, unione kama kituo cha polisi. Nadhani umenielewa vizuri. Achana na mimi kabisa wewe.
Mungu wangu. Pole sana. Pole sana ndugu yangu.
Kama wewe.